Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nimekuletea oven hii hapa au hii hapa kuka yangu hii hapa ambayo nakwenda kuelekeza jinsi ya kuitumia ili uweze kujua inatumikaje. Kuka hii ina pleti mbili, pleti hizo hii hapa ya umeme, hizi mbili za umeme, hizi mbili hizi huku za umeme, hizi huku za gesi, sorry, hizi huku za gesi, hizi huku za umeme. Kwa hiyo hii kuka iko hivyo. Alafu kitu kingine ambacho tunataka niwaelekeze, nitakwenda kwa haraka haraka kuelezea hizi key tuweze kuzielewa. Hizi zinafanya kazi gani? Hicho ndo kitu cha kwanza ambacho nitakwenda kukuelekeza. Basi ngoja tusogeze kamera hapa kwenye hii nani ya kwanza hapa. Hii nani ya kwanza hapa kama unavyoona. Hii ya kwanza umeona hapa ina alama upande huu uko nani kabisa hapa. Maana yake hii inawasha jiko la gesi upande wa kule kulia mwisho kule. Kwa hiyo ukiweka hapa maana yake unawasha ile jiko kule upande wa kulia mwisho. Hii ya pili inaonyesha alama ya moto hapo, ujue hiyo ni gesi, inawasha moto ni gesi. Hii ya pili inawasha jiko la gesi upande wa kulia, hii hapa. Hii hapa ya mwanzo kabisa. Hii hapa. Maana yake ya kwanza inawasha hapa, ya pili inawasha hapa. Haya, twende tuone. Nadhani tumezielewa hizi mbili zinafanya kazi gani. Haya, twende tukaone hii hapa. Hii hapa inatumika kwa ajili ya umeme. Hii inatumika kwa ajili ya umeme. Kwa yule ambaye unataka kutumia hizi pleti mbili za umeme, ndio hii inafanya kazi. Hii ndio inafanya kazi. Kwa hiyo maana yake nini? Hii imeona alama hii inawasha jiko la upande wa kushoto kule mwanzo kama hapa. Nadhani unaona hapa, hii hapa ya mwanzo, umeona? Hii ndio inawasha na hii inaonyesha alama yake kabisa hapa. Hii pia inawasha jiko la umeme hapa ya mwanzo kabisa hapa, hili hapa kushoto, hili hapa. Alafu hii pia unaweka moto ambao unautaka wewe, unaweka moto wa aina yoyote, namba 1, 2, 3, nategemea na wewe unataka moto wa kiasi gani. Umeona? Kwa hiyo hivyo. Haya, twende tukaone kitu kingine hichi hapa. Hii hapa ni kiasi cha moto. Ni kiasi cha moto. Kama unatumia oven chini hapa, hili oven liko chini hapa, unataka moto kiasi gani? Unataka moto kiasi gani? Kwa hiyo hii ni oven letu hili. Sijalitumia, ni jipya kabisa hili. Kwa hiyo lina vitu vitu tu huko, sijaliwasha kabisa. Kwa hiyo hiki hapa kiasi cha moto 60, 90, hii 130 hivyo. Na ukisoma hata guidebook, kitabu ambacho wao wamekupatia hakipo, kuna sehemu nimekimispress, kimeelezea kwamba kinaonyesha ukitaka kupika kuku moto wa kiasi gani, ukitaka kupika keki, kubeki keki moto wa kiasi gani, kila kitu nimeelezea jinsi gani unafanya. Wameelezea, sijaelezea mimi, wameelezea wenyewe unavyonunua, tunakutana na guidebook. Kwa hiyo utaamua wewe unaweka moto wa kiasi gani. Haya, twende hii hapa. Hii hapa. Hii ina kazi hizi. Hii ya kwanza inaonyesha tu kwamba hapa ni moto. Hii ya pili inaonyesha moto wa juu na chini. Kwa kwenye oven, kama unataka moto wa juu na chini unabofya hapa, unaweka hapa. Kama unataka moto wa chini tupu unaweka hapa. Nadhani umeona kalama kapo chini. Haka, umeona hivi kako chini na hapa kako juu. Maana unataka moto wa juu tupu unaweka hapa. Alafu hapa haka sasa. Haka kazi yake kuzungusha ile nani ya nyama. Nitakuja kuelezea hii inakuaje. Ila ngoja nimalizie time na hii kitu cha mwisho. Hii hapa ni muda, una seti muda kama unataka kupika kitu kwa muda gani. Ile kwenye guidebook, kile kwenye kitabu ambacho unakinunua unakikuta hicho. Kinakuelezea unapika kwa muda gani, hicho unaweka kwa muda gani. Nadhani wengi wanafahamu dakika 40, dakika ngapi, 20 ngapi hivyo. Hiki hapa ni kiberiti. Ukibofya hiki, afu kija kuwasha huku. Ukija kuwasha ile jiko lako la gesi linawaka. Kwa hiyo hichi ni kiberiti. Nadhani umekiona hichi kiberiti. Haya, twende chini huku. Tutafungua hivi, tutatoa baadhi ya vitu ili sijaanza kulitumia kabisa, ni jipya. Guidebook hii hapa. Hiki hapa ndo kitabu ambacho wanaonyesha matumizi wa hii oven. Wameelezea vizuri sana hichi kitabu. Wameelezea vizuri, endapo wameongea kwa Kiingereza. Nataka nionyeshe hapa. Umeona? Hapa wameelezea creamed cake moto 150 hadi 170 position rank ya pili. Umeona kuna rank hapo ya pili. Ndio unaweka hiyo keki yako kwa muda wa dakika 30 hadi 35. Biscuit na hivyo vitu vingine vyote wameandika hapa. Vyote hivyo hadi fish, umeona chicken, mutton, umeona nadhani mnafahamu. Kwa hiyo hivi vitu vingi kama uvifahamu unaweza ukagoogle mutton ni nini, chicken ni nini ukaelewa maana yake. Ila ni kama hivyo. Kwa hiyo kama hivyo hichi kitabu unaweza ukakitumia kukisoma, ila vitu vingine ambavyo nimepewa picha hapa bana. Umeona hichi? Hii kazi yake hii. Kazi yake hapa kubana nyama. Mfano unanunua kuku na muunga safi unabana hapa. Unafunga na hii. Hii inasogea hii na hata hii inasogea hii. Unafunga hapa afu unakwenda kuweka huku. Umeona ndani kule kuna sehemu ya kuweka kule. Umeona? Ukishaweka kule kuku wako utafunga hivi. Umesha seti moto wako, utakuja kuwasha hapa. Hii alama hii hapa. Umeshanielewa? Utakuja kuweka alama hii. Ukishaweka hapa hii hapa. Hii maana yake nini? Kazi yake, turudi huku. Kazi yake sasa itakuwa inazungusha hii fimbo hii ina nyama yule atakuwa anazunguka mdogo mdogo huku anaendelea kuiva. Kwa hiyo hii ndio kazi yake, kuzungusha hivyo. Kwa hiyo ni hivyo, ni jinsi ya kutumia hii oven, na imani umepata mawazo au kitu ambacho ulikuwa unakitafuta, ila jinsi ya kutumia. Oven ziko nyingi, kampuni ziko tofauti tofauti. Tofauti. Hivyo ndo namna ya kuitumia oven yetu, ni rahisi sana ambavyo wewe unaweza ukaitumia. Hii ni kuka, unaweza kutumia kupika na vitu vingine ambavyo utavifanya. Amazing sana kwenye hii ya uunganishi na umeme moja kwa moja. Kama hauna switch ile ya kwa ajili ya jiko hauwezi kuunganisha. Kwa hiyo nitakuja kuonyesha fundi anafanyaje, atatengenezaje, nitaonyesha amefanyaje mpaka tukaja kuiunganisha kuweka jikoni. Hapo inamsubiria fundi ili aweze kutengeneza mfumo wa kuiunganisha hiyo iweze kutumika. Naitwa Mwalimu Saranga, kazi yangu kukusogezea vitu mbalimbali ambavyo unaweza kuvifanya vikakupa pesa sana. Mimi nilinunua hili kwa ajili ya kazi zangu za ujasiriamali. Jua recipe mbalimbali, video mbalimbali zitakuja, utajifunza mambo mengi kupitia channel hii. Kama mkao wa kula, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana, karibu sana. Tuna madarasa yetu ya WhatsApp ya ubuyu wa Zanzibar, batiki za vijora, sabuni za mche, pilipili na vitu mbalimbali. Nikutakia siku njema, bye bye.